Ni wasaa wa hali ya hewa katika muda wa saa 24 kuanzia saa 3 leo usiku. Hujambo na karibu mtazamaji. Jina langu ni Tilio Marko. Upepo mkali utakaovuma kwa kasi kuelekea upande wa mashariki unatarajiwa katika maeneo ya Marsabit na maeneo ya Turkana. Wakati huo huo, maeneo mengi ya nchi kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu, lakini maeneo ya magharibi, Nyanza na baadhi ya sehemu za Rift Valley kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Maeneo ya kati na maeneo ya mashariki kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu chache. Itakapotimu kesho asubuhi ni kwamba mvua itakayopishana na vipindi vya jua inatarajiwa katika maeneo ya Makindu, Voi, Kitui na Machakos. Mwambao wa pwani hasa katika kaunti ya Mombasa kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu chache na kupisha vipindi vya jua. Maeneo ya kaskazini mashariki na maeneo ya ziwa Turkana kunatarajiwa kuwa na vipindi vya jua. Nyakati za alasiri ni kwamba maeneo ya Kisii, Kisumu, Kericho, Kakamega, Nakuru na vilevile Eldoret na viunga vyake kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Maeneo ya kaskazini mashariki na maeneo ya ziwa Turkana kutaendelea kuwa na vipindi vya jua. Tukiangazia viwango vya joto ni kwamba joto litafikia nyuzi 36 katika maeneo ya Mandera na maeneo ya ziwa Turkana. Kaunti ya Nairobi itanakili kati ya nyuzi 26 na 16. Na mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa. Hadi kesho inshallah, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa katika maeneo mengine duniani. Uwe na usiku mwanana.